Tuendelee na mlango unaofuata. Anatuambia Imam al-Bukhari, babu qauli nabii sallallahu alaihi wasallam la tattabi'anna sunana man kana qablakum, mtafuata suna. Hapa suna sio suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hapa suna manake ni nyenendo za hao waliokuwepo kabla yenu, waliokuwepo kabla yenu. Na hapa neno sunna imetumika kwa maana yake ya kilugha, sababu sunna hasa maana yake ni njia. Ukisikia neno sunna Kiarabu maana yake ni njia. Anasema sunna at-tariqa, njia. Kwa hivyo njia ya mtu yoyote ni sunna vile vile, na njia yoyote mzuri ni sunna na mbaya pia ni sunna, maana ni njia tu basi. Lakini sasa imezoeleka kwa kuwa sisi njia yetu ni njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukisema sunna maana yake unakusudia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam njia yake ni njia mzuri peke yake, basi sunna kwa sisi imekuwa ni kitu kizuri kinachotoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii imekuwa ndio maana yetu halisi ya sunna. Lakini neno sunna kwa asili yake ni njia ya mtu yoyote, na iweza kuwa ni njia mzuri ama inaweza kawa si njia mzuri. Sasa hapa al-Imam al-Bukhari na hili neno amelitoa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam itakayo kuja ya kwamba mtafuata sunna za waliokuwepo kabla yenu. Hii ni mlango mdogo alioweka al-Imam al-Bukhari, na anatuletea ama anatupokelea hadithi kutoka kwa Abu Huraira radhiallahu anhu, anasema la taqumu saa hatta ta'khudha ummati bi akhdhi alquruni qablaha shibran bi shibrin, hakitasimama kiyama, yani ni jambo litakalokuja lakini litakuja kwa lazima. Jambo lenyewe ni lipi? Ta'khudha ummati bi akhdhi alqurun qablaha, ummati wangu watakwenda kushika njia za nyumati waliotangulia kabla yao, watakwenda kufuata mwenendo wao na sira zao na silka zao, na watazifuata kisawa sawa, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri. Shubiri maana yake ni upimo wa mkono. Shibran bishibrin wa dhira'an bizira'in, na dhiraa ni upimo wa mkono mzima, hapa mpaka hapa, dhiraa. Shubran ni hapa, yani vidole, kiganja hapa. Kwa hivyo upimo huu na upimo wa mkono, yani maana yake tunafuata katika kila kitu chao, kikubwa na kidogo. Faqila ya Rasulullah, Mtume sasa akaulizwa, kafaris wa Rum, yani hawa watu waliotangulia ambao utafuata sisi ni kama mfano wa watu wa Faris na Rum. Yani masahaba wameuliza swala hili kwa sababu kwa wao Faris na Rum ndio umma wakubwa, yani nje ya Uislamu wakati ule, Faris na Rum ambao umetawala dunia mashariki na magharibi. Akasema sallallahu alaihi wasallam, wa minan nasi illa ulaika, au wa manin nas illa ulaika, na ni nani wengine wasiokuwa hao? Ni nani wengine wasiokuwa hao? Manake hao ndio utakaowafuata. Sasa katika Rum kwenye hadithi nyingine inasema, alipoulizwa au masahaba katika kuuliza wasema alyahudu wan nasara, yani ni mayahudi na manasara. Na Mtume sasa akajibu faman hum au faman ghairahum, yani ni nani wengine wasiokuwa hao? Hakuna wengine, ndio hao hao mnaosema alyahud wan nasara. Kwa hivyo hii ar-Rum wa Faris, riwaya hii iliyopo kwa Imam al-Bukhari, Rum peke yake inachanganya alyahud wan nasara, na Faris itakuwa inachanganya umma wa mashariki. Kwa hivyo umma wa mashariki maana yake wataingia Mafursi, wanaingia Warusi vile vile katika umma wa mashariki, wanaingia Wachina hawa, wanaingia Wajapani, wote kila moja kwa nyenendo zao ambazo zitakuwa ni nje ya Uislamu, na sisi tukawa ni wenye kuzifuata, tunaingia katika utabiri huu aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam.